Zinaendelea, watu weusi huwa hatuchoki mpaka kuchoka kwenyewe kuchoke, ndo tuna na sisi tunaamua kustop hustling. Maana yake kuchoka mpaka sisi tuchoke ndo tutastop kufanya hustling, ni pale Mungu akipenda. Kwa hiyo watu kama sisi harakati za maisha bado zinaendelea. Blessing, blessing Mungu, moja ya kitu ambacho watu wengi hawajui kama ni mafanikio. Katika tafsiri ya mafanikio, huwa watu wanahisi mafanikio lazima uwe na pesa, lazima uwe na magari, lazima uwe na nyumba, lazima uwe na sijui vitu gani ambavyo vinaonekana. Wakati mwingine afya pia ni mafanikio. Mafanikio unayapimaje ili ujue kwamba mimi na mafanikio? Mafanikio unayapima kwenye kiwango cha amani na furaha ulionayo ndani ya moyo. Ndio tafsiri halisi ya mafanikio, kwa sababu unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na nyumba, unaweza kuwa na mali nyingi, lakini still bado ukaishi kuwa na msongo wa mawazo na ukawa mtu una amani na furaha ya ndani, kana kwamba unaweza kuwa sawa na yule ambaye hata 1,000 kwake ni kama milioni. Kwa hiyo tafsiri halisi ya mafanikio kwa mimi ninavyoiona, hasa mimi nasema kwamba ni kiwango cha amani na furaha, utulivu wa nafsi na akili katika kuchakata ile, nafikiri ndo tafsiri yangu ya mafanikio, kwa sababu huwezi kuwa na milioni 500 alafu ukawa huna amani kiasi kwamba unaiona dunia inazunguka alafu ukasema wewe una mafanikio. So wewe unamiliki vitu fulani lakini huna mafanikio. Mafanikio hasa ni kwenye ile engo ambayo we mwenyewe unaiona kabisa, hii ndio engo ambayo nilikuwa naitamani, hii ni kama ndoto yangu, hii ni kama destiny yangu, ndo nimefika. Kwa hiyo hasa sasa mimi unafurahia kwa baada ya kufika hiyo, nafikiri ndo tafsiri halisi ya mafanikio, kwa sababu huwezi kutafsiri katika in terms of having a wealth, kwa sababu mi naonaga kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na stress za hapa na pale, mahusiano na watu watesi na nini. Kwa hiyo sasa ukisema mafanikio ni unakuwa na maana mbili kwa wakati mmoja, ndani ya nafsi na nje ya nafsi. Lakini kikubwa zaidi kati ya nje ya nafsi na ndani ya nafsi, mi naamini nje ya nafsi, ndani ya nafsi ndio hasa lengo kuu unatakiwa ulenge katika kutafsiri mafanikio, kwa sababu kuna mtu anamiliki milioni 500, milioni 200, milioni 800, huko bilioni, bilioni 2, lakini pia bado haikuwa destiny yake. Sasa huyu mtu naye utamzungumzia kwamba hana mafanikio ama vipi? Kwa sababu mafanikio hakujawahi kuwekwa kiwango maalum cha kwamba mtu ukifika kiwango hiki basi ndio umefikia kwenye mafanikio. Haikijawahi kuwekwa, lakini kuna kiwango cha kawaida cha maisha ya mwanadamu kwamba wewe una mafanikio kwa sababu una utulivu wa nafsi na akili, unaweza kuchakata mambo vizuri, huna mtu anayekusumbua, huna kitu kinachokusumbua, wala kila kitu kinaenda vizuri, Mungu anakusaidia. Kwa hiyo sasa mimi katika kutafsiri jambo kwamba katika maisha bwana, mtu mwingine anasema lazima niwe na gari. Kwa nini uwe na gari? Ni kwa sababu ya kukurahisishia wewe kufika mahali. Lakini je, vipi wale ambao wanapanda daladala, mbadala wake wanapanda bodaboda, bolti, bajaji na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao wakifika lile eneo hata kabla yako unawatafsiri vipi? Kwa hiyo huwezi kusema mafanikio ni pesa, kwa sababu pesa ni hainaga kiwango kwamba ukifikia hapa basi ndo mwisho.
So kuna watu wanamiliki zaidi ya bilioni 2, lakini wanasumbuliwa na magonjwa ambayo hayo magonjwa yanaisumbua nafsi yake kiasi kwamba anakosa raha, anakosa amani. Hayo magonjwa haya tena hayasoviki tena kwa kiwango cha pesa fulani, kwamba utaenda India kutibiwa, utaenda Uingereza, utaenda wapi, KCMC, Muhimbili, wapi. No, kwa sababu lile jambo linahitaji zaidi ya pesa. Of course pia katika kutafsiri mafanikio kuna kiwango zaidi ya pesa, yaani kuna hitaji zaidi ya pesa. Sasa hilo nalo utazungumziaje ikiwa kama wewe unatafsiri kwenye engo ya pesa? Katika maisha tumeona watu mbalimbali ambao wao wanamiliki vitu vingi, lakini hivyo vitu haviwasaidii kwenye hitaji lao, iza kesi, iza magonjwa, iza kutaka kukitafuta kitu fulani. So hicho kitu hakipatikani kwa pesa, lazima kipatikane na mtu fulani. So unaona kabisa kwamba pesa pia wakati mwingine mimi siiweki katika engo ya mafanikio, bali wanaoiweka ni katika kujifariji, kuona kwamba wao wana kila kitu, lakini mimi naona kama wao bado pia sio kila kitu. Kwa hiyo katika maisha bwana, inatakiwa binadamu tuishi kwa kuangalia nafsi zetu za ndani. Kwa mfano kama mimi natakiwa nijitafsiri kuanzia ndani kuja nje, sio kuanzia nje kuja ndani. Natakiwa nianzie ndani kuja nje. Tafsiri yangu ya ndani ikoje? Najitafsiri vipi kuanzia ndani kuja nje, sio kuanzia nje kuja ndani. Hii ni tafsiri nyingine kubwa sana. Mtu unaweza kujiuliza kuanzia ndani kuja nje au nje kuja ndani maana yake nini? Kwa sababu binadamu, kwa mfano kwa mimi naitwa Noeli. Kuna Noeli mimi ninayeonekana, lakini kuna Noeli mwingine ambaye haonekani, ambaye yuko ndani. Huyu wa ndani ndiye ambaye muhimu kuliko mimi, kwa sababu huyu Noeli wa ndani ndio anajua vitu vingi kuhusu mimi mwenyewe kuliko Noeli wa nje. Anajuaje? Anajua kwa kupitia hisia, kwa sababu binadamu kila mtu unaweza kusema tumeumbwa, kila mtu ana silika, ana huruka, lakini pia katika mwili wa binadamu tumegawanyika. Kuna nafsi, roho, moyo na akili. Nafsi na roho zinasimamiwa na malaika wa kila mtu ambaye anaye. Kwa mfano kama mimi ni Mkristo, basi nasimamiwa na malaika wangu ambao unaweza kusema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na dini zingine pia nao wana namna yao ambavyo wanaweza kumuita. Kwa yule malaika wangu mimi ndiye anaangalia hata kesho kutwa yangu, mbele yangu, hatua 20 kabla sijafika, au kilomita 50 au 100 kabla sijafika hilo eneo. Kwa hiyo huyu ndo anatakiwa tudili naye zaidi kuliko Noeli wa nje. Huyu Noeli wa nje anaweza kaenda sehemu hata bila kujua kwamba hiyo sehemu ni sahihi au ni ina jambo gani ambalo ni hatari ama kuna nini mbele yake. Kwa hiyo anaenda pupa. Huyu wa ndani ndio hasa halisi, ndio Noeli mwenyewe. Alafu pia huyu wa nje hata akifa anazikwa kwenye mavumbi, lakini huyu wa ndani hazikwi, huyu anaishi milele. Ndio maana kuna watu wanasema hawa viumbe waliokufa wanaishi, wapo, ila hawaonekani na hawana mwili, kwa sababu mwili umezikwa. Kwa hiyo hata mimi ninayezungumza, huu ni mwili tu. Kwa hiyo ninamwakilisha yule wa ndani. Kwa hiyo bwana, mimi nimeamua kutoa tafsiri hii ili tuweze kubadilishana usafiri, tafsiri mbalimbali za maisha na kupeana imani. Lakini kuna watu wanapenda kukatisha sana wenzao moyo kwamba wakaonekana wao ni bora kuliko wengine. Karibu sana Badilika TV, tupo kwa ajili ya kubadilisha. Fichua Fiche ndo kipindi kijacho hapa Badilika TV.